Mikakati kwanza ni kuhakikisha kwamba tunafanya katika mashindano haya katika viwanja vilivyokuwa vya kisasa zaidi, na ndio maana kama mnavyokumbuka tupo katika mchakato wa ujenzi wa viwanja vya kisasa kabisa pale Alabama. Kwa hiyo tunaamini kabisa inshallah kwa Mwenyezi Mungu vitakapokamilika viwanja vile, ligi yetu tutahamishia pale. Kwa hiyo tutakuwa tuna maeneo mazuri ya kufanyia viwanja. Kama sasa hivi tumehama karibu kutoka kule kwa Judi kwa sababu ya mvua tumekuja hapa. Kwa hiyo hata mashabiki na wapenzi wa ligi hii wakati mwingine tumekuwa tukiwapa tabu. Lakini kama tulikuwa tuna eneo moja na eneo ambalo lina miundombinu ya kisasa, basi naamini kabisa itakuwa ni rahisi vile vile kwa mashabiki na wapenzi wa ligi hii kujua sasa mashindano haya yatakuwa yanafanyika wapi kila mwaka. Ni kweli kipindi cha nyuma ligi hii ilikuwa inachezwa na wachezaji wakubwa, wachezaji ambao wanacheza madaraja makubwa kabisa. Nikawa na hapa mfano, naambia ukiangalia finali ile robo finali jana ya Simba na Yanga, wachezaji ambao wa Zanzibar waliocheza katika mechi zile wote wale wamecheza ligi hii. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba ligi hii inatoa vipaji vingi, vingi sana. Kwa hiyo safari hii wameamua kuchukua wachezaji ambao wanacheza madaraja madogo, na hii inasaidia kufanya hawa wachezaji wadogo kupata kuonekana kirahisi. Na leo nimeshuhudia hapa jinsi ambavyo watoto wadogo hawa wanacheza madaraja madogo wameweza kuonyesha mpira mzuri. Ni imani yangu kwamba itakuwa imetoa fursa kwa makocha wa timu mbalimbali za Zanzibar, za Tanzania bara na maeneo mengine yote ambao wameweza kubahatika kushuhudia mashindano haya kuweza kuvitumia vipaji vilivyopatikana hapa, kama ambavyo vipaji vilivyokuwa vimepatikana katika mashindano haya vimetumika na vinaendelea kutumika katika timu kubwa mbalimbali nchini. Kipya kwanza, nimeshatoa changamoto kwa kamati kwamba tunataka tuende inshallah kwa Mwenyezi Mungu tunapoingia miaka zaidi ya 11, zaidi ya 10, tuende sasa na ubunifu wa kiwango cha juu. Kwanza tunataka tuhakikishe kwamba ligi yetu inapata uhamasishaji na inapata utambulisho unaostahiki. Ligi hii ni ligi niseme miongoni mwa ligi ambazo zimekuwa kwa muda mrefu sasa, lakini zimefanya hivyo kwa mafanikio kwa muda wote. Hakuna mwaka ambapo ligi ya Masoja Cup imesimama haikufanyika. Nakumbuka mwaka mmoja ilisita kwa sababu ya ile kipindi cha COVID. Ni hivyo, ni kwa sababu maalum. Lakini hakuna siku ambayo imewahi kusita, hakuna siku ambayo imewahi kutetereka. Kwa hiyo ligi hii ni ligi ambayo inahitaji heshima sana. Kwa hiyo tuna changamoto ya kuhakikisha kwamba heshima yake ambayo inastahiki inaipata. Kwa nyinyi waandishi wa habari kutangaza vya kutosha, lakini vile vile kuhakikisha tunaweka utaratibu wa kupata wadhamini. Kupata wadhamini. Sasa hivi kwa kiasi kubwa ligi hii imekuwa tukifadhili wenyewe, lakini tukipata wadhamini maana hata ubora na ukubwa wa zawadi zinazotolewa utaongezeka. Ukiongezeka inaweza ikazidi kuongeza morali ya wachezaji na kufanya ligi yetu iweze kuwa kubwa zaidi.
Kwa jina anaitwa Seif Salum Saidi, ni mchezaji wa Miembeni Jitini. Tunashukuru kwa kucheza hapa toka tulivyoanza hizi ligi, tumecheza vizuri, tumepambana vizuri na tumejitolea na tumelitaka ili kombe. Tumeligombania ili libaki hapa hapa nyumbani. Kwa mwaka jana ilikuwa tumelikosa, msimu uliopita mwaka juzi ilikuwa ni mabingwa sisi. Lakini safari hii tumeamua kutetea ubingwa wetu hapa nyumbani. Mafanikio ni kwa sababu tumejiandaa vizuri, tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri, tumewasikiliza walimu wetu japo kuwa ni wadogo, lakini tumewasikiliza, tunawaheshimu. Na ndio maana tumekuja tumefanya vizuri katika huu mchezo wetu wa leo pia.
Kwa jina naitwa Jumaa Mustafa Jereko. Mchezo ni mzuri, japo umekuja kwa tofauti tulivyokutana mara ya kwanza. Wamekuja na hari na morali ya kutafuta kitu, na sisi tumekuja na hari na morali ya kutafuta kitu. Mungu tukamweka mbele, tukajitahidi, tukajituma, kwa uwezo wake Mungu tujalia tukapata ushindi.